Okay, bwana mambo vipi mfuatiliaji wa Ga Power TV, ni time nyingine ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kupata stories, updates na kila kitu ambacho kinaendelea. Nikukumbushe ukitaka kuendelea kupata taarifa zetu katika kila kitu ambacho unatamani kukifahamu au kwa kila kitu ambacho sisi tunakuwa tumekipost, basi unatakiwa uweze kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, yani Instagram, Twitter pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Ga Power TV. Lakini pia usisahau kuweza kutupigia kura katika tuzo za Dafesta kama Best Online TV. Hapo utaenda kuclick kwenye Ga Power TV, utakuwa umetisha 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 sana. Bana, nikukumbushe kitu kimoja kwamba kuna kitu ambacho huwa kinaendelea endapo mtu anakuwa amefanikiwa. Mfano kama leo hii Shami hapa nikafanikiwa nikawa mtu mkubwa nini, kuna watu huku chini wataanza, tulimshika mkono, tulimsaidia, tulifanya nini, lakini leo hii hatukumbuki, hatujali wala afanye nini. Hiyo imekuwa ni kitu ambacho kina trend sana. Yani kuna watu ambao huwa wanapenda kuibuka tu baada ya kuona mtu fulani kafanikiwa na kusema kwamba mimi huyu mtu nilimshika mkono, nilifanya hivi, lakini saizi hajani appreciate, hajafanya chochote na hivyo. Yani kumekuwa na mtu anakuwa anatamani sana kuwa appreciated na mtu aliyewahi kumsaidia before, ambapo kwa muda huo ambao yeye anaongea hivyo unakuta huyo mtu amefanikiwa. Kuna mwanadada mmoja ambaye ameweza kuibuka na kusema yeye ni aliwahi kumsaidia mmoja wa wasanii ambao wameimba nyimbo zilizo trendi sana hivi karibuni, ambapo yeye kwa maelezo yake anasema ni kwamba yeye pia ni msanii lakini pia ni mwandishi wa nyimbo. Kwa hiyo aliwahi kuwa na urafiki na msanii huyo na wakawa na urafiki, wanaishi pamoja, wamesoma pamoja, naishi kama hizo hapo, na akawahi kumwandikia baadhi ya nyimbo, ambapo kuna nyimbo ambazo yeye ndo aliziandika full, lakini kuna nyimbo ambazo yeye alishirikiana na huyo msanii. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba huyo msanii saizi ametoka, baadhi ya nyimbo zake zina hit, zina trend, then amemsahau huyu mwanadada ambaye ndiye aliyemsaidia wakati ndo anaanza. Hayo ni maelezo yake. Sasa mimi nikaona isiwe kazi, nikasema hapa ni lazima tupige story moja kwa moja na kujua nini kinaendelea, ilikuwaje na vitu kama hivyo. Mwanangu Chance Kivuruge akakwenda kutuvurugia mambo, yuko site muda huu kwa ajili ya kuweza kupiga story na mwanadada huyo ambaye anakwenda kuvuruga au anakwenda kuongea na kutoa ya moyoni juu ya kile ambacho kinaendelea. Mwanangu Chance anakwenda kutujuza juu ya hili na anakwenda kutuelezea kwamba Kivuruge ameshafika eneo la tukio na kwenda kutuambia nini ambacho kinaendelea. Nafasi ni yako Kivuruge.
Kwa shughuli ambayo labda ulikuwa unaifanya kabla ya kuja kuwa mwimbaji rasmi kwenye kazi zako ilikuwa ni uandishi.
Yeah.
Lakini pia ni mtu gani ambaye mnakuwa mnashirikiana naye sana kwenye kuandika? Maana naamini kwamba shughuli ya uandishi si ya kitoto.
Nilikuwa naandika mimi kama mimi tu.
Umeshawahi labda angalau kuandikia wasanii kama wangapi hivi ambao pengine wanaweza wakawa na majina au wasio na majina?
Tuseme ni mmoja, kwa alikuwa ni rafiki yangu, alafu tulikuwa tunaishi pamoja kwa hii safari ya muziki tumeanza pamoja. Yeah.
Ilikuwaje labda kwenye kutueleza kwa machache kipindi hiko unamwandikia nani nani, labda kwa kumtaja kwa majina, pengine inaweza ikawa credit ya kwako,
Sasa nikimtaja jina ndo atafanya nini? Kwa sababu ananijua.
pengine kuwajuza watu ambao wanatutazama.
Okay. Aitwa So.
So kama so nipo busy.
Yeah.
Umeandika ngoma kama ngapi hivi, na ngoma ambazo labda pengine utakuwa umemwandikia zimeshatoka au bado zipo ndani?
Zimetoka nyingine kwa kabla hajapata sijui tuseme ndo management kama ndo nini, ndiko tulikopo naye tulikuwa tunaanza wote muziki. Yeah, ndo tulikuwa tunatunga pale, alikuwa anaimba.
Ukaandika ngoma kama gani na gani hivi?
Kama mnaifahamu Lalalala. Yeah, na nasikia na ipo trending. Na watu wanaijua.
Yenyewe tu hiyo, hakuna nyingine?
Zipo, lakini kuna baadhi tulishirikiana, lakini nasema kwa upande wangu tulosema nimetunga mwenyewe. Yeah, hiyo.
Kama ipi ambayo labda mtakuwa mmeshirikiana Huyu wa sasa?
Huyu wa sasa. Yeah.
Kwa maana kwamba unaweza ukawa umeandika verse ya kwanza, ya pili, au umeandika angalau chorus.
Yaani tulikuwa tunashirikiana wote kiujumla. Kwa hiyo siwezi nikasema ba nimeandika hapa verse ya kwanza ya pili ano. Kila mtu alikuwa anakuja na idea yake. Hapa na hapa ika hivi, hapa ika hivi itakaa sawa. Yeah.
Labda kwa kumuelewesha mtu ambaye anatutazama kwa wakati huu, labda ni kipi ambacho unaweza ukawa kama ulikiletaga kama idea kusema kwamba hapa inabidi tutoe hii tuweke hii, kama idea fulani hivi ambayo labda alikuwa nayo mkabadilisha kwenye kurekebisha?
Wote tulikuwa na idea moja. Yaani tulikuwa tunashirikiana. Sasa mimi nimetoa idea hii kati ya hapana. Kwa sababu ile nyimbo ilikuwa kama sijui sema ni nyimbo ya mapenzi. Nadhani sijui ushawahi kusikia.
Yeah.
E bwana, shukrani sana mwanangu Chance Kivuruge kwa kuweza kutuletea exclusive interview kutoka kwa mwanadada huyo. Kama tulivyosikia, sasa tunachosubiri ni uthibitisho kwamba sisi tutaamini vipi kama ni kweli yeye aliweza kumfanyia mtu huyo hivyo vitu. E bwana, ukitaka kufahamu na mengine mengi ambayo yanaendelea, basi waendelea kutufuatilia hapa hapa Ga Power TV katika mitandao yetu ya kijamii, lakini usisahau pia kutupigia kura kama best online TV. Then katika comment hapo chini tuambie ni kitu gani ambacho uliwahi kumfanyia mtu lakini baada ya kufanikiwa yeye akaweza kukusahau. Inawezekana ni katika mziki, katika masomo, katika kipaji chochote kile uliwahi kumsupport yule mtu, ukamshika mkono, ukampambania, ukafanya kila kitu, lakini baada ya yeye kufika juu bwana akakuona wewe wa kazi gani, akakutupa chini, then ukasahaulika kwa namna hiyo. Drop your comment hapo chini na sisi tutakwenda kuluka nayo live hapa hapa Ga Power TV. Mimi ni Shami na aliyekuwa site ni Chance Kivuruge na hii ni Ga Power TV. Kwa sasa hatuna la ziada mpaka wakati mwingine. Bye.